Kuna dalili za udumavu, mojawapo ni mtu kushindwa, yani kuchelewa sana kuelewa akiambiwa jambo, au mwingine unamuona yupo sehemu anabisha tu bila sababu, yani anabisha tu. Lile nalo ni tatizo la udumavu. Tatizo la udumavu likoje? Bahati nzuri juzi tulikuwa na kikao, tumeenda kupima mpaka vyakula vyetu tunavyokula. Watoto wetu au sisi wenyewe hatuli vyakula vilivyopo kwenye mpango katika yale makundi sita, hatuli. Tukishapiga ugali mkubwa, tukapiga maharage kidogo, alhamdulillah umepata na nyama ya kitimoto, ukasukuma ukasukuma maji, yani wewe unajua kabisa umemaliza. Hapana, tunalo tatizo la udumavu kwa watoto wetu. Tunafuga kuku, tunalima mboga za majani, lakini tunapanda miti ambao zaidi kuliko miti ya matunda. Hebu tupande, akina mama mnauza sana ndizi na maparachichi, wapeni wale watoto wenu wadogo, wala hitaji nguvu kubwa sana. Mama mjamzito hata kula yai moja tu mpaka mimba inafikisha miezi 9 hali hawa watoto hawa ndo kila siku wanakimbizana, fukuza kuku, okota mayai. Mtoto akila yai anapigwa nusu ya kufa. Acheni hizo.